Niambie baba.
Mkali wa kiboko
Kiboko ya madunduka, nilikwambia kabla mapema tu asubuhi kwamba hawa wameyakanyaga kwa sababu mipango ambayo wao wanaitumia ile ya kumweka gorila kwenye nembo yao ni mipango ya ovyo sana. Yaani kwa mkoa ambao unapata viongozi ambao wako makini, wako timamu, unapaswa kujiongeza. Kwa nini unamweka gorila kwenye nembo ya klabu yako wakati mkoa wako una vivutio vingi ambavyo unaweza ukavitangaza? Ingewezekana Mashujaa wakaweka yule samaki anaitwa nani yule? Samaki mgebuka.
Mgebuka. Naam, naam.
Wangeweza kuweka kwenye nembo yao mgebuka. Kama wameamua kuweka basi lile ligorila, wangeweka hata sokwe, kwa sababu wana sehemu yao huko ya vivutio vya kitalii.
Gombe na mahali huko.
Kuna Gombe, kuna masokwe yale ya kutosha kabisa, wangeweza kuweka sokwe, lakini kwa sababu hawana adabu na si wananchi, tumeamua kutumia akili zetu za ziada kuwazibua akili kwamba Mashujaa ni timu ya Kigoma, walipaswa kuweka nembo ambayo ni alama kwa wanakigoma. Sasa wanakigoma wameamua kuwa wananchi, wameamua kuwa wanayanga.
Uwanja ulikuwa full.
Mmeiona namna ambavyo mapokezi yalivyokuwa, mmeona uwanja ulivyokuwa full house, na yote ilikuwa imependeza kwa kijani na manjano. Hii ndio Yanga ambayo inamfunza mtu ambaye hana adabu. Kama kuna mwingine Mashujaa na yule kolo wanafanana akili.
Kwa Mashujaa hawana adabu. Lakini adabu yao kwenye kipindi cha pili waliionyesha bila shaka.
Wapi?
Kipindi cha pili walikuja sana kipindi cha pili.
Hapana, bado sisi tuli game plan zetu ambazo zote tulikuwa tumekuja nazo zimelipa. Kipindi cha kwanza, yes, kipindi cha pili baada ya kupata matokeo mazuri, umetoa Joseph Gede, umeingiza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaingia Pacome Zouzoua, bado anaendelea kwenda kuja kuchanganya kina Shekhan.
Yaani kwamba kipindi cha pili mliplani nini?
Kwa hiyo mwalimu game plan yake akaondoka na alama tatu. Na alama tatu zimepatikana vizuri kabisa. Sisi bado mechi zetu mbili tu. Mbili tu. Yaani tukichacheza mchezo mmoja huo, mchezo mwingine tunachukua na ndoo yetu moja kwa moja. Yaani tunachagua kombe tukabidhiwe wapi?
Pema tu. Na hizo mbili nategemea yule anaye anapambana kidogo.
Wakati Mwanza au Dodoma. Hapo hapo napo unaweza ukaweka mechi mbili, kumbe mtu wenyewe unashindania naye kolo dunduka. Ye mwenyewe uweza kushinda mechi mbili ana. Juzi kamfumania Mtibwa hapo amefanya sherehe kama amemfunga mdeni papato papato wenyewe kwa swala.
Wamefanya sherehe wapi bwana bodi wewe?
Wewe una taarifa zao?
Hamna, mimi nimeona tu kawaida, naambiwa goli limetembea.
Taarifa mimi ninazo. Wamefunga sherehe na wanamtaka Mgunda aendelee kwa kocha mkuu.
Natuambia ule ndio lilikuwa boli Hidaya, yani ukisikia soka Hidaya ndo lile.
Mimi nakupa hii.
Unajua kimbunga cha Hidaya?
Mimi nakupa hii.
Mtandao.
Nakupa hii. Hii nakupa mimi.
Nipe.
Madunduka hizi wiki mbili watatafutana.
Una maana gani kusema hivyo?
Ubingwa watatogea wao. Yaani ubingwa sisi tutakuwa tumekunja, sisi tutakuwa tumekunja nne mahali. Tunakunywa supu, tunatafuta makange nini. Yaani tuko nyumbani tu, tumeamua kukaa zetu nyumbani kwamba tusubiri mechi yetu ambayo tutacheza, tukishinda tuwe mabingwa. Lakini wao watatugea ubingwa sisi tukiwa nyumbani. Wataenda kupoteza mchezo mwingine.
Simba hao. Mechi na Azam au ipi unaizungumzia?
Wataenda kupoteza mchezo mwingine.
Maana wana mechi kesho na
Hiki kiwanja si kigumu hiki. Hiki si kigumu hiki.
ni kigumu.
Like Tanganyika sijui wanasema gumu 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 kupindukia. Lakini kwa Yanga limekuwa laini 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 kupindukia. Yaani kama mkate umeudumbukiza kwenye chai hivi.
Umenywea nywa.
Kama mkate umeudumbukiza kwenye chai ukiunyanyua unakatika katika tu, kipande huku, kipande huku, kipande huku.
Kipande pande.
Eti hawa ndo wanajiita mashujaa, wana ushujaa gani? Kwa ushujaa upi walionao?
Umeona lakini umara wao.
Wameleta vurugu jana, wameleta vurugu hapa mashabiki kuingia uwanjani. Vurugu mtindo mmoja. Cha maana lolote hakuna.
Au kwa sababu mlimwaga dawa.
Haya, mwisho wa siku nini kimewakuta? Chuma. Unakula chuma na goli la kimpira lile.
Chuma kweli kweli.
Hawajafungwa goli la kichawi. Pira mali imepigwa, Aziz Ki Stefano katuliza koti.
Kwani kuna magoli yanakujaga ya kichwa hapo?
Wewe yajui.
Mmeonekana jana kama mnamwaga mwaga dawa uwanjani.
Lipi?
Wao wenyewe walikuwa wanapanga dawa pale.
Wewe wajui. Wewe yajui. Wewe yajui.
Ziliuliwe wapi? Mbona sijai kuliona hilo la kichawi?
Wewe hivi kweli Fred anaweza kafunga?
Hamna, hawezi kufunga.
Vunja bei.
Yupo kwa zake biashara.
Vunja bei.
Yule afunge.
Yule muuza biashara, yule fanya biashara.
Afunge goli. Mi goli ile nikala kifikiria naona hawa alikuwa anakula 2-2, imekuwaje 2-1? Basi tu ndo kama hivyo, inabidi tuweke kwenye mabango naye asomeke vunja bei, lakini ile goli sio lile.
Vunja bei aonekane. Bana hapa Kigoma utawala wa Simba. Yaani ukiambiwa Kigoma, naambiwa Kigoma Simba ni wengi sana.
Haijawahi kutokea kwanza.
Umeonaje baada ya kufika nyie?
Hizo stori za Abunuwasi, mimi hizo stori za Abunuwasi za nyuma kipindi hiko.
Za zamani?
Hakuna kizazi ambacho tulichonacho kwa sasa hivi kikawepo na mashabiki wa madunduka ambao kabisa wanasema hao labda wazima wa utimamu wa akili. Achana na wale wengine. Yaani ukimwona dunduka kabisa kuna utimamu wa mwili umesheki kidogo. Yaani dishi lazima liwe.
Limeyumba.
Kuna wale na mioyo migumu wanaowaita Ahmed Ally, wale na mioyo migumu.
Wewe Kigoma si hapa umekuja? Kwani haya hao madunduka hawajaja Kigoma hapa?
Wamekuja.
Walikuwa wangapi uwanjani?
Hawajaja hapa.
Uwanjani walikuwa ngapi? Yaani uwanjani hapa watu walikuwa wanalala na bado mtu ana uwezo wa kulala anageuka na bado amkuti mwenzie, hata kugusana naye amkuti.
Amkuti mwenzake.
Kule kulikuwa kweupe kabisa, mapokezi yao yapote hamjayaona. Lakini ngoma kama Kigali yani, mapokezi kama Kigali.
Wewe ulienda? Mimi Kigali si nimeenda.
Mimi mikoa yote mimi natembea, sijawahi kuona mkoa ambao tumepokelewa vizuri wana Yanga.
Hii babu kubwa hii.
Acha wewe. Acha, inatisha. Yaani mimi nimefika airport pale nikasema Mtume Rasuli, ili paredi la ubingwa hili.
Bwana Godi, shukrani sana bwana.